Kuna mambo matatu usiyoweza kuyaficha. Huwezi kuficha jua, huwezi kuuficha mwezi, na huwezi kuficha ukweli. Haya ni maneno ya Siddhartha Gautama aliyewahi kufundisha kipindi cha miaka 49 ya walimu wake huko Nepal ya zamani. Alikuwa ni mwanafalsafa, mwalimu wa mambo ya rohoni na kiongozi wa kidini katika India ya kale. Yeye ndiye mwanzilishi wa dini ya Buddha, hivyo huabudiwa na baadhi ya wanafunzi katika shule zinazomwamini kama mtu wa pekee wa nuru na aliyegundua mfumo wa maisha na sheria ya kufa na kuishi tena. Huyu bwana alizaliwa huko Lumbini nchini Nepal. Alizaliwa miaka 500 kabla ya Yesu Kristo. Alianza kufundisha katika mipaka ya Nepal na India kati ya karne ya 6 mpaka ya 4. Mafundisho yake yalilenga kwamba tamaa ni mzizi na chanzo cha mateso yote yaliyopo duniani. Hivyo wanadamu tukitaka amani, lazima tupambane kutafuta njia ya kuikwepa tamaa. Dini ya Buddha imeshamiri kwa miaka zaidi ya 2500 hivi, na watu hawa huamini ubinadamu ni mateso matupu na njia ya kuyaondoa ni kujitafuta au meditation, mazoezi ya mwili na ya roho na tabia njema. Buddha wanaamini ukitumia mambo hayo matatu utaweza kuepukana na uchungu na mateso na kuifikia nuru au wokovu. Hawa hawaamini juu ya Mungu kabisa, bali wanaamini juu ya nishati tu. Buddha mwenyewe aliwahi kusema, sisi ni jinsi tulivyofikiri, vyote tumekuza kwa mawazo yetu na kupitia fikra zetu tunaiumba dunia. Dini ya Buddha hutumia kitabu vile vile kama Biblia kwa Wakristo na Qurani kwa Waislamu. Kitabu chao huitwa kwa wingi Buddha Vachana, yaani maneno ya Buddha. Hii hulenga yale yaliyorekodiwa kutoka kwa Gautama mwenyewe. Buddha waamini uwepo wa Mungu. Ukitaka kujua kwa nini, tafuta kitabu cha Dependent Origination, Buddhism and Karma na The Five Niyamas. Wanafunzi wa Buddha hawamwabudu Mungu, hivyo katika ibada zao huweka sanamu ya Buddha na kuiabudu. Wenyewe ukiwahoji wanadai hawamwabudu Buddha, ila wanafanya hivyo kama sehemu ya kumheshimu tu. Mafundisho ya Buddha ni mazuri na matamu sana. Ukitaka kuyaangalia tafuta video kwenye chaneli yetu iitwayo Kweli Nne za Buddha. Buddha kama alivyoweza kufundisha ndiyo aliyomtokea akiwa katika kitanda chake cha umauti. Gautama alisema mambo matatu katika uhai wake ambayo huyawezi kuyaficha. Alisema, hatuwezi kuficha jua, hatuwezi kuficha mwezi na hatuwezi kuuficha ukweli. Alipokuwa kitandani kabla hajafa huko Kushinagar, India, aliweza kuacha maneno mengi makubwa kwa wafuasi wake, na haya ni aliyoyasema: msiyatafute maneno yangu, kwani nimetambua kuwa ni matupu. Mafundisho yangu yalikuwa kama boti kwa kuvukia mto, ya kupasa uliache baada ya kuvukia mto. Aliendelea kusema, kila mtu atatoweka, utafuteni ukweli. Utafuteni ukweli ndiyo maneno ya mwisho ya Siddhartha Gautama. Mwanafunzi mmoja alimuuliza mwalimu wa dini hiyo, kwa nini Buddha alisema maneno yake ni matupu? Kiongozi alimjibu, ni kwa sababu alijaribu kusema maneno yote aliyofundisha kwa miaka 49 kupitia sentensi moja tu. Huyo ndiye Siddhartha Gautama. Asante kwa kufuatana nasi katika video leo. Tutakuletea video za mafundisho yake zaidi. Mimi ni Deogratias, nyuma ya boom niko na Derek Kupa. Asante.